Mwanaume wangu.
Okay. Sawa.
Mwambie aniachie, maana huyo ndo my future husband.
I don't give a fuck. Whatever he do, I don't care.
Niko na Dazura. Dazura bwana ana situation yake ambayo kiukweli mimi nimeona nikae naye chini tuizungumze wote, sisi hapa na nyie wote tuwe pamoja. Nataka nimuulize maswali machache ili tuweze kuelewa situation yake inaenda vipi. Okay? So Zura, kwanza kitu cha kwanza, wewe una mpenzi wako, si ndio?
Yeah, na mpenzi anaitwa Emmanuel.
Anaitwa nani? Emmanuel. So Emmanuel amekuletea wewe shida gani mpaka sasa hivi?
The first kabisa shida ambayo ameniletea huyo Emmanuel, simuelewelewi katika mahusiano yetu.
I love that. Yani nadhani hiyo ni situation ambayo inawakuta wengi kwamba simuelewelewi katika mahusiano yetu. Sasa Zuhura amekuwa elewelewe lakini hajaacha, akaona ngoja nifuatilie on details. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe uko na Emmanuel kwa muda gani?
Almost kama miaka 2.5 hivi.
Yeah. Miaka 2.
Yeah.
Ah, that's good. Miaka 2 ni it's a lot of time kwa wapenzi ambao wanapendana kukaa hiyo miaka 2. Mlikuwa mna mpango wote kwanza wa ndoa na nini?
Ah, huo mpango upo kwa sababu yule pale ndio nilikuwa tayari nishamtengua kuwa my future husband.
Ah. Lakini sasa imefika sehemu kwamba humuelewi elewi, si ndio?
Yeah.
Ah, that's so sad kwa kweli, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ushaweka mazingira yote kwamba ndo mpenzi wako atakuwa, si ndio?
Ndio hivyo hivyo.
Haya, okay. Sasa nilichokuwa nataka tuende tu kwenye pointi moja kwa moja kwamba ni kitu gani kimefanya wewe unaona kwamba humuelewi elewi na ni humuelewi elewi kwa design gani mpaka unasema huyu humuelewi elewi?
Yaani simuelewelewi kwa design ya kwanza kabisa. Unajua kabisa ile mahusiano kama penzi jipya.
Yeah.
Kila mara anakuulizia vipi umekula? Vipi? Au mara nyingi anapenda sana mkutane. Hivyo, lakini naona sasa hivi yale mambo yamekuwa adimu sana, muda wote yupo bize tu.
Okay. Mambo yamekuwa adimu sana. Unajua mambo yakiwa adimu ni hali ngumu. Like seriously, that's not good kweli, mambo huwa adimu. Na unamaanisha kwamba kwa jinsi nilivyokuelewa mimi kwamba kuna some issues zimebadilika, si ndio? Yani kwamba amebadilika baadhi ya vitu sasa hivi haviperform, hahitaji kuwa na wewe, hakupi muda, si ndio kitu kama hicho?
Ndio.
Na mpaka baada ya kugundua hivyo ukafanya nini?
Baada ya kugundua hivyo, kwa sababu siwezi nikamshtumu kabisa moja kwa moja.
Yes, najua.
Cha kwanza kabisa nataka nipate uhakika kama ni kweli ananisaliti hivyo ama vipi.
Aha, okay. So hapo ndo tulipofika sasa jamani, hapo ni patamu kwamba my sister anataka kujua kwamba ni kweli anamsaliti au ni uongo, na kama ni ukweli anamsaliti na nani, si ndio hivyo? Na kwa mujibu ambavyo mimi nimezungumza naye mpaka nikafika hapa, alikuwa ameisha fuatilia mwenyewe. Umeelewa? Alichokuwa ameniomba mimi tuje tukae hapa ni kwamba huyo binti ambaye yeye anahisi ndo tuje tukutane naye hapa. So kitu ambacho nataka nimuulize cha mwisho, wewe ilikuwaje ukajua huyo binti kwanza anaitwa nani?
Yaani mi mpaka kuja kufahamu kama hivi tu nakuwa nina wasiwasi naye na mtu, lakini sina uhakika ile 100% kwamba huyu binti ndio mwenyewe.
Ah.
Ila cha kwanza kabisa ninachoomba unisaidie kwako, unikutanishe tu na huyo binti mi nimjue, ili umwambie aniachie, maana huyo ndio my future husband.
Okay, sawa. Mimi namuonea huruma huyu dada lakini ananifurahisha like serious. So mpaka hapa tulipofikia, mi I think kwamba nikikutana na huyo binti, kuna binti ambaye jamani ndo anasuspectiwa, yani huyo ndo mtuhumiwa wa kwanza wa kumchukua boyfriend wako, msema anaitwa nani?
Anaitwa Emmanuel.
Wa kumchukua Emmanuel. Sasa huyu binti mimi huyo dada alinielekeza, akafuatilia fuatilia, akatoa namba za huyo binti, mimi nikafuatilia huyo binti, nikaongea naye, nikaomba naye tuwepo naye leo hapa. So mpaka sasa hivi hivi nilikuwa nataka niongee na huyo binti yupo, lakini yupo another side ya chumba na hajui kama huyu binti yuko hapa. So wote wanatakiwa wakutane hapa wazungumze kwamba huyu Emmanuel ni kweli amewaweka pamoja wote wawili au huyu binti yuko tunamuonea, we don't know. So what we want to know sasa hivi ni kuonana na huyo binti then tujue inakuwaje, au sio?
Hivyo hivyo, Mi nipo tayari.
Uko tayari? Hatimaye, yani hatimaye tumefika hapa na tumekaa wote pamoja. Wewe si ndo Angel?
Yeah, ni mimi.
Ndo wewe? I'm happy kwanza umefika. Asante sana kwa kukutafuta na wewe kufika hapa.
Thank you too.
Asante kwa hilo. Situation yako ni ngumu. Kwanza nataka nikuulize swali jepesi kabisa. Una mpenzi?
Mpenzi?
Eh, mpenzi.
Yeah.
Unaye?
Mm.
Wa kwako peke yako?
I don't know, sasa hivi tuna date tu, yani sijui wa kwangu peke yangu, sio kwangu. I don't know.
Sasa wewe kwa mfano, sawa? Kwenye hayo mahusiano ulionayo sasa hivi hapo, ukachitiwa na huyo mwanaume, sawa? Utajisikiaje?
I don't give a fuck. Whatever he do, I don't care.
Yaani ni kwamba wewe hujali achiti afanye nini?
Yeah, I don't care. I'm beauty. Yeah, I'm beauty. So hawezi akanisumbua. Mm.
Aha, yani maana yake wewe hujali kabisa.
I don't care.
Sasa let's say sasa hivi hivi tulivyokaa hapa, tumekaa hapa mimi na wewe. Huyo mwanaume wako anaitwa nani kwanza kabla ya yote?
Mwanaume wangu.
Okay.
Emmanuel.
Emmanuel.
Yeah.
Wow. Hebu muelezee Emmanuel kidogo, yani tukiongea kuhusu Emmanuel ni mwanaume wa aina gani?
Ni mwanaume ambaye nipo naye, yeah, nipo naye ila sometime tunakuwa wote, sometime hatupo wote. Yeah.
Yani like I don't know. Sasa huyu tumweke ni mpenzi wako au kuna kitu mtaani mjini wanakiita friend with benefit, something like that, au nakosea?
Just like that. That's why nikasema I don't care.
Ah, I wonder. For sure I wonder. So muda ambao uko mimi nilikuita. Sawa, nilikuita, I was like nitake kuongea na wewe swala la mahusiano. Na nikakuomba ukasema sawa, asante, na wewe umekuwa unafunguka. Lakini kitu ambacho kilichotokea ni kitu ambacho kiko very complicated, na ndio maana nikakuomba tufike tushoot kipindi. Sawa. Emmanuel, wewe upo naye kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Just miezi 3. I think 4. I don't care.
Yaani ndani ya miezi mitatu mshaachana, msharudiana.
I don't know. I don't know.
I like that. Okay, let's say hivi tulivyokaa hapa, mimi nakwambia ukweli, mimi kama mwanaume nakwambia ukweli. Kuna mwanamke, sawa, ambaye yuko na Emmanuel for 2 years, kwa miaka miwili. Umeelewa? Na ana dream na Emmanuel, yani ana ndoto za maisha, sawa, kufanya na Emmanuel. Lakini then hiyo miezi mitatu ambayo uko naye Emmanuel, anakuwa amembadilikia huyu mwanamke. And as I see, you are not serious, yani haupo serious na Emmanuel. What about her? Yani unaonaje swala wewe mwanamke?
I don't care. Awe na mwanamke, awe hana, I don't care. Kwa sababu ni yeye aliyenifuata. Yeah, so I don't care. The only thing I need money.
Okay. I like that. I like that. Okay, let's say huyu mwanamke bwana anataka kuonana na wewe. Me, I don't know what to do, lakini I'm sorry kwamba nimemuita huyo mwanamke hapa na wewe uko hapa. It's my mistake, lakini ni kwa ajili ya kuweka vitu vikae sawa, sio kwa ajili ya kuharibu. So naomba unielewe kwanza kwa hilo kwamba huyu mwanamke wa Emmanuel anataka kuonana na wewe
But kwa nini utukutanishe? Kwa nini?
kwa sababu anahitaji kuonana na wewe na hayuko sawa.
And you not tell me before.
I'm sorry for that. Sorry.
Huh? But it's okay. Let us meet her.
Yeah, that will be good. Jamani, sisi wote tuko hapa tunataka tujue solution, lakini kama solution inaweza ikawa ngumu, lakini we'll get it mpaka hapa.